Tugeukie katika siasa. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ali amesema chama hicho hakitawavumilia wanachama wasiokuwa na uadilifu na wale wenye uchu wa madaraka, kwani wamekuwa wakidhoofisha chama hicho. Yusta Msowewa ana taarifa zaidi.
Akizungumza na wanachama wa CCM wilayani Sengerema mkoani Mwanza, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru anatoa angalizo kwa wanachama wasio waadilifu.
Tunakubalikaje kwa umma? Kuhakikisha kwamba kuna ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba tunapambana na umaskini kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ambayo vijana wetu watapata ajira, kuhakikisha kwamba wana rushwa na mafisadi wapiga dili, vyuma vinakaza mpaka mbavu zao zinakatika.
Mheshimiwa William Ngeleja ni mbunge wa jimbo la Sengerema mkoani Mwanza akatoa ombi kwa katibu mkuu Dr. Bashiru.
Tunakuomba wewe kama mtendaji mkuu wa Chama cha Mapinduzi, endelea kuikumbusha serikali yetu pendwa inayofanya kazi kubwa kuimarisha maisha wa Tanzania, itoe zile fedha ambazo ilituahidi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako na mimi ni sehemu ya bunge lile, zile bilioni 200 na kiasi zitoke ili sisi tukamilishe miradi kama nchi.
Aidha, Dr. Bashiru amesema nchi ya Tanzania haipo tayari kutegemea misaada ya masharti kutoka nchi wafadhili na badala yake watatumia rasilimali zilizopo ndani ya nchi ili kukuza uchumi wa nchi.
Sisi hata tukikosa misaada tutaishi. Tuna rasilimali nyingi, tuna watu, tuna uongozi bora. Hayo ndiyo ambayo yanayoweza kutuhakikishia uhuru na maendeleo ya taifa letu.